Uko sahihi mzee wangu, uko sahihi kwa asilimia 85. A, hiyo ni A tayari eh? Mama yangu pia yuko sahihi kwa asilimia 80. Wote ni kumwomba Mungu. Kuna kitu kimoja tu ambacho kimewakosesha max kadogo tu. Endelea. Ndio. Hiyo. Yaani ni sehemu moja tu kwenye Biblia wakati Mikaeli wanagombania mwili wa Musa. Akasema Bwana na akukeme. Lakini baada ya Kristo Yesu kufa msalabani, hiyo kauli hatuitumii tena. Habari ya asubuhi. Hatuitumii tena hiyo kauli. Kwa nini? Kwa sababu Kristo Yesu kwa kifo chake, taangalia vizuri tukiongelea mambo ya kukua katika Kristo. Kitendo cha yeye kufa msalabani, akazikwa, ameshinda mauti. Haleluya. Lakini unapoona Yesu alikuwa anakemea pepo, sio anafanya hivi, nguvu za giza zote alizishinda. Haleluya. Yaani hakuna hata hii ambayo aliiacha. Ndio maana statement yake moja anasema nimewapa mamlaka au amri ya kukanyaga nyoka na nge. Hiyo ni makundi ya nguvu za giza. Usikiri ni nyoka nyoka nyoka. Kuna kundi ambalo liko katika nyoka, simbo, namaanisha simbo ya nyoka, kuna kundi katika simbo ya nge, na kuna simbo nyingi katika masuala ya ulimwengu wa kiroho. Sasa hizi mbili ni hatari sana, nyoka na nge. Zilikuwa ni tishio sana kwa wakati huo. Ndipo Yesu anasema nimewapa amri, mamlaka ya kuzikanyaga nyoka na nge. Angeishia hapo ingekula kwetu. Ila akaongeza na nguvu ngapi? Zote. Yaani kana kwamba kwenye listi sitataja vyote, ila chochote cha huyo adui mna mamlaka ya kukanyaga. Haleluya. Sasa kwenye Agano Jipya, baada ya Kristo kutufanyia yote haya, tumepewa mamlaka. Haleluya. Huwezi kukemea pepo tena kwa kusema Bwana akukemee. Unalikemea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kama limekutokea kwenye ndoto katika sura ya babu, sura ya bibi, acheni maombi ya kubembeleza. Hii ni vita ya kiroho. Acha ile umeamka tu napiga magoti sema, Mungu nitendee Baba, nisiote tena. Ukilala unaota tena. Lazima uote tena, kwa sababu hata shetani mwenyewe anakusikiliza, anasema huyu hata mamlaka yake hajui. Yaani ile ukiamka, unajua hata ukiamka usingizini, umeamka usingizini, wewe ndio umeamka mwilini, ila kale kapepo kanakutazama na kapo, maana huwa havilali. Naongea na watu wana binadamu. Yaani ile umeamka tu hivi kanakutazama, sema nimemjia leo kwa sura ya bibi yake, alafu ameamka, kanakutazama, unafanya nini? Amepiga magoti, kanasikiliza, anaombaje? Mungu nipate usingizi Baba, nisihangaike tena. Kanasema oh, kumbe hajui. Saa ile kakemee, kwa sababu kanakuona na unachotamka kinakuwa. Yaani mwambie shetani, cha kwanza kabisa we ni mshenzi, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo usikanyage hapa kwangu. Kemea kabisa kabisa na ataondoka. Na dakika ngapi? Mwisho wa kunukuu. Haya, kama mna maswali yatunzeni, kesho asubuhi tutaanza na maswali endapo yapo. Ila tutaenda kwa kina habari ya hali ya wafu, na ikifika jioni tutaongelea kukua katika Kristo. Hapo ndipo tutaongelea namna ya kupambana kiroho na unapataje ushindi. Tusimame tuombe.